Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah, wassalatu wassalamu ala khairi khalqillah Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Miongoni mwa vitu ambavyo nimeweza kuvigundua katika maisha ya jamii inayotuzunguka hivi sasa ni kwamba jamii ina maradhi mengi sana. Ina maradhi mengi sana sana sana. Kuna maradhi ya kimwili, kuna maradhi ya kimoyo. Na maradhi ya moyo tunakusudia moyo kama kiungo, na maradhi ya moyo kama vile maradhi ya zile nyasifu na nyadhifa na mambo yanayofanyika ndani ya moyo. Maradhi ya moyo kwa mfano kama vile tuseme hasad, haya ni maradhi ya kimaana, sio maradhi ambayo yanayohusiana na kiungo chenyewe moyo. Kwa hiyo jamii unakuta inakabiliwa na maradhi haya yote. Lakini kuna maradhi ambayo yameibuka sasa hivi katika jamii yetu hii, na sisi sote ni mashahidi wa hili ambalo nalizungumza hapa sasa hivi. Yaani limekuwa ni jambo ambalo kila mtu sasa hivi ukitaka uweze kufanikiwa, kwa mfano kwenye biashara yako, basi ingia kupitia mlango huo. Kama unauza chakula au unauza kinywaji au unauza sijui kitu gani ni dawa, basi ingilia kwenye mlango huo, kwa sababu jamii ina ugonjwa huo, watu wote watamiminika kununua bidhaa yao. Jamii imekuwa ina ugonjwa wa saikolojia katika upande huu, kiasi kwamba sasa hivi wauza kahawa wamekuwa ndio watu ambao wana wateja wengi kuliko wauza chai. Wauza kahawa wanashabihiana na wanakaribiana katika idadi ya kuzoa wateja na mama ntilie. Kwa sababu gani? Kwa sababu wauza kahawa au wanaofanya biashara hiyo, baadhi yao taban, sio wote, unajua mfanya biashara huwa anaingia katika utendaji wake wa biashara kuangalia wale wateja wake wanahitaji kitu gani, kuangalia msimu wa wateja wake na lile hitajio la wateja wake na ile saikolojia ya wateja wake jinsi walivyo. Kwa vile ambavyo wateja wake walivyo na yeye ndo anakwenda. Sasa hivi imekuwa katika sehemu ambazo kwa mfano zinauzwa kahawa au vinauzwa vijichaichai fulani vya kimtindo mtindo, hata yale majina yamebadilishwa. Utasikia ankasusu mujarrab, utasikia sijui panauzwa alkasusu, taban ni kahawa, si pamewekwa tangawizi, si imewekwa sijui pembeni panauzwa karanga, si sasa hivi imekuwa karanga zinauzika katika matumizi ya ulaji wake zikiwa mbichi kuliko zinavyouzika katika matumizi ya kuwatengenezea watoto lishe. Kwa sababu gani? Watu wameathirika. Kwa maana tukifanya mchanganyiko wa kitu fulani na kitu fulani tunaweza kufikia natija fulani. Ndio maana sasa hivi unakuta mpaka mavumbi pia yanafanyaje? Yanauzwa. Kuna mavumbi mengine ya Kongo, kuna mavumbi mengine sijui ya wapi. Vumbi sasa hivi limekuwa ni dili, linauzwa, ni biashara. Ankasusu, putururu, sijui vumbi la Kongo, sijui makorokoro gani. Yote haya ni kwa sababu jamii yetu ina ugonjwa. Lakini mambo haya ukija kuyaangalia yana mafungamano na natija itakayokuja kutoka katika haya majambo. Yaani baada ya watu kujaribu vitu hivi, mtu labda akaenda maskani akaomba nkasusu ili aweze kuongeza vitu fulani katika mwili wake kwa mfano, au ameenda kuchukua hilo vumbi sijui, au ameenda kuchukua hiyo putururu, ameenda kuchukua sijui huo mkuyati. Natija ya vile vitu kuvichukua vinaingia katika jambo ambalo limeharamishwa kisheria. Na ndiyo mazungumzo yetu ya leo katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anavyosema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna min asharri nnasi inda Allahi manzilatan yawma alqiyamah arrajulu yufdi ila ra'atihi wa tufdi ilayhi thumma yanshuru sirraha. Inna min asharri nnasi inda Allahi manzilah, inna min asharri nnasi inda Allahi manzilatan yawma alqiyamati arrajulu yufdi ila imra'atihi wa tufdi ilayhi thumma yanshuru sirraha, rawahu Muslim, hadithi nambari 1437. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, hakika miongoni mwa watu wabaya zaidi kwa Allah, hakika miongoni mwa watu ambao ni washari zaidi na wana daraja mbaya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, watakuwa na daraja mbaya siku ya Kiyama, ni mtu ambaye mwanamume, arrajulu, mwanamume, yufdhi ila mraatihi, anakwenda kukidhi haja zake za kimwili kwa mkewe, anakwenda kufanya tendo la ndoa na mke wake. Au mwanamke tufdhi ilaihi, anakwenda kufanya tendo la ndoa na mume wake, thumma yanshuru sirraha, kisha yule mwanamume anaeneza siri za yule mwanamke, au yule mwanamke anaeneza siri za yule mume wake. Siri ya hapa kwa maana wanaenda kusimulia katika zile maskani namna ambavyo walivyokuwa wakifanya lile tendo. Allah subhanahu wa ta'ala amewasitiri, alafu wao wanakwenda kutoa yale mambo ambayo walikuwa wakiyafanya ndani kuwasimulia watu nje. Na haya yanashuhudiliwa katika maskani za ankasusu, yanashuhudiliwa katika maskani za hiyo mikuyati na hayo mavumbi, kwa sababu mtu anakwenda kuchukua hizi, anakunywa hizi, anafanya haya mavitu mbele ya watu kuonyesha kwamba leo huko nyumbani patakwenda kuwa pambe, nyumbani leo patakwenda kuchangamka. Sasa anachukua vile vitu, alafu baadaye lazima aje arejeshe mrejesho pale maskani ambako amechukua kile kitu. Na kurejesha ule mrejesho pale maskani ni kutoa zile siri ambazo alikuwa anafanya yeye na mke wake nyumbani. Mtu huyu ana daraja mbaya, mtu huyu anachukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Bali hadithi nyingine zinaonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mfano wa mwanamume ambaye amekutana na mke wake kisha wakatoa siri zao ni mfano wa sheitani mwanamume amekutana na sheitani mwanamke barabarani, akamwendea yule mwanamke akamwingilia hali ya kuwa watu wote wanaona. Kubwa zaidi, mbaya zaidi ni wale watu ambao wanafanya tendo hili katika njia ambayo si ya kisheria, labda mfano tuseme uzinifu, alafu baadaye wanakwenda kusimulia ule uhasharati ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewastiri nao, wao wanakwenda kusimulia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kullu ummati muafa illa almujahirin, umma wangu wote wamepata salama, watu wote watasamehewa isipokuwa mujahirin. Mujahirina ni kina nani? Ni wale watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewastiri na madhambi ya zinaa, alafu kesho wanakwenda kusimulia watu, bwana unajua jana nilimpakia bwana ule, we so mchezo, masaa mawili wanasimulia. Allah amekustiri, unaenda kusimulia lile jambo kwa watu wengine. Na dhahira hii hii, mtazamo huu huu na sura hii hii ipo kwa baadhi ya watu ambao wanakwenda kwa wake zao kama vile kwenda kufanya sifa, kama vile kwenda kukomesha, ili kesho waende wakasimulie maskani. E bwana, jana mama nani bwana, so mchezo mpaka asubuhi. E bwana, jana huko ile redio nilifungulia kama hivi. E bwana, jana huko watu wote walikuwa wanatusikiliza sisi. E bwana, jana mimi nimepeleka heshima nyumbani. Nenda kafanye jambo hilo kwa maslahi ya wewe kulinda heshima ya unyumba wako na sio kwenda kusimulia watu wengine. Hakika watu wabaya, watu washari wenye daraja mbaya siku ya Kiyama kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mwanamume ambaye anamwendelea mke wake au mke anamwendea mumewe, kisha kesho anakwenda kusimulia zile siri za mke wake, wakati Allah subhanahu wa ta'ala amewastiri wao. Lakini pia hili swala lenyewe la kutumia hivi vitu ambavyo nimeanza navyo kuzungumzia kama utangulizi linaendana na hukumu za kisheria. Inawezekana mtu kutumia haya makorokoro ikawa ni haramu, na inawezekana ikawa ni wajibu, au ikawa ni mubah, au ikawa ni makruh. Wakati gani inakuwa ni haramu? Ni wakati ambapo mtu ana nguvu zake za kawaida, nguvu ambazo anaweza kumtosheleza mke wake, nguvu ambazo ameombewa na Allah subhanahu wa ta'ala, na mkewe anaridhika na nguvu hizo, akaenda kutafuta nguvu nyingine za ziada ili kwenda kumkomesha yule mtoto wa watu na kumtia matatizo. Kutumia dawa hii katika hali kama hii inakuwa ni haram, kwa sababu umetumia zaidi ya ile haja ambayo mkewe ameumbiwa, zaidi ya yale matumizi ambayo anatakiwa utumie kwa mke wako ya kawaida.
Lakini wakati gani pia inakuwa ni wajibu? Endapo mwanamume anapokuwa ameshuka chini uwezo wake uko chini katika kufanyaje, katika kuliendea lile jambo kwa mke wake. Hapa atatumia ile dawa kama booster, kama vile iwe ni kisaidizi cha kuweza kumfikisha katika kile kiwango cha kawaida ambacho mkewe atatosheka nacho. Hapa anatakiwa atumie. Lakini mtu wewe nguvu yako ni ya kawaida, uwezo wako ni wa kawaida ambao unaweza ukaridhisha ndoa yako ikakaa vizuri, unakwenda kuongeza nyingine ukidhani labda waenda kufanya jambo la sawasawa, kumbe wakati mwingine hilo unaenda kukomesha. Na ndio maana masuala yamekuwa mengi sana kwa kina mama, upande wa kina mama. Mara nyingine inawezekana mwanamke hawezi kukuambia, lakini kwa sababu ni mume umefanya hivyo, mwenyewe pia anaona spidi iko tofauti. Jamani, hili jambo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaka watu waende kwanza kama ni ibada, lakini pili kuweza kushusha ile mizigo tuliokuwa nayo katika sura ya halali. Sasa sisi halali tusiifanye kuwa kama vile ni vita, kama vile kukomoana. Watu Allah Subhanahu wa Ta'ala amewastiri, wamefanya jambo hili wakiwa wamejifungia milango, hakuna haja ya kwenda kusimulia tena nje katika maskani za ankasusu. Inna min asharri nnasi inda Allahi manzilatan yawma alqiyamah arrajulu yufdi ila imra'atihi wa tufdi ilayhi thumma yanshuru sirraha, rawahu Muslim. Hakika watu wenye shari zaidi, watu wabaya zaidi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na wana daraja mbaya siku ya Kiyama ni mwanamume ambaye anamwendea mke wake au mwanamke ambaye anamwendea mumewe kutekeleza lile tendo, kisha mwanamume anaeneza siri za mke wake na mwanamke anaeneza siri za mume wake. Siri hizi sawasawa ziwe za mapungufu au ziwe siri ambazo tunaziona siri za ukamilifu, kwamba mke wangu sio mchezo, mume wangu mimi sio mchezo, mke wangu bwana mimi haniridhishi au hivi. Yote haya hayatakikanwi kuyatoa, na anayefanya hivi anafanya makosa katika sheria. Allah Subhanahu wa Ta'ala tunamwomba aweze kutupa thabati katika dini yake, na Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kutupa ufahamu katika dini yake. Wa sallallahu wasallam ala nabina.